Mama, ili swala tulishaliongea na tukalimaliza, au nilikuomba msamaha na hukunisamehe? Mama, najua nimekukosea pakubwa sana, ila nilikufuata na nikakuomba msamaha. Sisi ni kitu kimoja, hatutakiwi kuishi kama hivi tunavyoishi, na ndio maana nilijishusha nikaja nikakuomba msamaha mama yangu. Haya, hiki ni nini tena?
Mwanangu, kwanza pole sana. Pole sana mtoto wangu. Nilikuwa najaribu kumwelekeza kwamba umeshaniomba msamaha, lakini kama amejaribu kukuhukumu, basi mwache tu akuhukumu, huenda ndo hasira zake zitaisha. Sawa mwanangu, naomba usilie. Sawa baba.
Ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama. Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika. Riziki yangu, no, riziki yangu sijapata leo wenda kesho.
Nile. Kwanza niseme samahani. Najua utajiuliza kwa nini nimeamua kukuleta hapa. Halafu mimi sio kama sitaki kufika nyumbani kwako. Napenda sana na nahitaji nifike nyumbani kwako.
Sawa. Sasa shida hapo ni nini?
Shida ipo. Unajua watoto wadogo mara nyingi huwa wanashika vitu sana. Yaani ni watu wa kukalili. Pale nyumbani kwako kuna yule kijana wako mwingine. Ile siku ambayo anakuja kumkamata kaka yake, yeye alikuwepo. Na yeye alinimaki sura. Sasa hii inaweza kumtengenezea chuki juu yangu.
Jackson, laiti ningejua kama toka mwanzo hiyo ndio hofu yako, wala usingejenga hofu. Chibu ni kijana wangu mimi, namjua vizuri sana. Nimemlea mimi. Hana hizo tabia kabisa. Na isitoshe hajawahi hata siku moja kukuzungumzia vibaya kwangu.
Wewe unaweza ukasema hivyo, lakini watoto wanaekaga vitu moyoni mwao. Ila tuachane na hayo. Mimi ningependa, kwa sababu nipo katika mchakato wa kumtoa Kiumba ndani, ningepambana mpaka nihakikishe Kiumbani anatoka. And then baada ya hapo ndio niweze kufika nyumbani kwako, unikutanishe na watoto wako. Kiumbani pia ajue kama mimi ni baba yake. Alikadhalika hata yule mtoto wako mdogo afahamu pia kama mimi ni baba yake na Kiumbani. Na sisi tutakuwa tumejenga kitu kizuri sana hapo.
Labda Bakiumbani nikutoe hofu. Yaani kikubwa kama hicho unachoongea. Yaani binafsi mimi natamani leo kesho mwanangu arudi tena uraiani, ili niweze na mimi mama yake kukutambulisha kwako wewe. Naitamani sana hiyo siku kwa kweli. Sana.
Hata hivyo inaniuma sana. Laiti kama Kiumbani angejua, au laiti hata mimi mwenyewe ningekuja ningejua hivi, nisingemweka Kiumbani ndani. Hata Kiumbani asingeweza kutembea na dada yake.
Mimi Bakiumbani, mimi naomba tu nikutoe hofu. Binadamu makosa tumeumbiwa. Asiyekuwa na makosa ni Mungu peke yake. Na kingine, yani huwezi kujifunza bila kukosea. Kikubwa tu ni yeye Kiumbani atoke, akujue baba yake na maisha mengine yaendelee. Na imani kabisa mwanangu Kiumbani atakupokea vizuri tu. Wala hana shida kwa sababu unamjua vizuri sana kijana wangu. Malezi nilomlea najua hawezi. Afu isitoshe makosa pia ametenda yeye. Wewe unakosa. Na kwangu mimi pia Bakiumbani, naomba utoe hofu. Yaani sina kinyongo na wewe hata kidogo. Na wala siwezi kukuhukumu kwa chochote wala kukufikiria kwa chochote. Yaani ni hii mwanadamu yoyote angeweza kulifanya hili, Na hili ni mwanadamu yoyote angeweza kulifanya hili ambalo wewe umelifanya. Hivyo basi ondoa shaka.
Basi ni sawa. Cha kufanya, ngoja mimi niendelee kupambana na hawa polisi ili nijue hatima ya mtoto wetu kutoka pale kituoni. Lakini naamini kabisa mpaka tulipofikia kati ya mimi na polisi sio sehemu mbaya. Kiumbani atatoka. Lakini Nili, nakuomba niunganishe mimi na mtoto wangu. Asinifikiri vibaya. Asije kuniweka katika kundi la mashetani.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwingine we mimi sina, mimi sina.
Mdogo wangu. Wewe Saila. Shida nini mdogo wangu?
Kaka, umeingiaje?
Saila, nimegonga mlango kwa muda mrefu lakini haukufungua. Ikanibidi niingie niangalie, nikashangaa nimekuta umelala hapa. Ndio nimekuamsha hapa.
Kaka, siku ya leo nimeota ndoto mbaya sana. Hadi nimemkumbuka marehemu mama.
Saila, pole sana. Unajua toka mama afariki haujapita muda sana, kwa hiyo ni lazima ndoto au kumkumbuka, unakuwa unamkumbuka sana kwa muda mrefu. Ila utakaa sawa mdogo wangu, usijali, sawa?
Kaka, nimekuelewa. Lakini sio kirahisi kihivyo kumsahau mama. Inaniuma sana sana katika moyo wangu kupoteza mama yetu. Kuna maumivu ambayo huwa hayasahauliki, hasa kuwapoteza wazazi.
Saila mdogo wangu, naweza nikakupa falsafa moja ambayo utaweza kuitumia, itakusaidia sana. Yaani, penda kuishi na neno hili kwamba muda huu utapita. Unajua kwa nini? Kuna muda mtu unaweza ukapata matatizo kupitiliza, au unaweza ukaishi katika furaha na amani mpaka ukamsahau hata Mungu, au ukasahau kwamba watu waga wanapata matatizo. Lakini ule muda unaweza ukapita ukasahau kabisa kwamba alishawahi kupitia matatizo. Ila nakuahidi mdogo wangu, utakuwa sawa, usijali, sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini nina njaa sana, sijala tangu asubuhi.
Mdogo wangu, usijali. Leo nimetembea tembea, kuna hela nimeipata hapa. Naamini itakusaidia kwa sasa hivi. Ila jioni tutaona tunafanyaje. Sawa?
Asante sana kaka.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kwenye sasa.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories. Chaja, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Shemeji, za saizi?
Shemeji, mimi namshukuru Mungu. Namshukuru kwa nimerudi salama. Mbona bado upo tu hapa? Una taarifa zozote?
Taarifa? Taarifa gani tena shemeji?
Yule afande alinipigia mimi simu. Alikuwa anahitaji kuonana na wewe mfanye mazungumzo. Kwa hiyo kama ikiwezekana, naomba ujiandae ili uweze kwenda.
Sawa. Sasa ni saa ngapi?
Aliniambia ufike saa 10 pale. Na ukifika pale, naomba ukazungumze naye vizuri ili tuweze kupata mwafaka wa hili jambo. Kwa sababu siku zinazidi kwenda na jambo inabidi lizungumzwe liweze kuisha.
Sawa shemeji yangu. Na kitu kingine shemeji, mimi nikushukuru sana. Maana umekuwa mstari wa mbele katika kutupambania sisi. Mwenyezi Mungu akubariki shemeji yangu.
Shemeji, unapenda kurudia maneno sana. Shukrani siku zote anapewa Mwenyezi Mungu, ndio mtoa baraka kubwa na ndogo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kunishukuru kila wakati. Hata wewe pia ni mwanadamu, unapaswa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu na si mimi mwanadamu mwenzako, kwa kuwa wote sisi hapa duniani tunatafuta bado.
Basi sawa shemeji, ninaenda.
Shemeji, unaenda wapi sasa? Muda ni huu, naomba ujiandae sasa hivi uweze kuwahi. Sio mambo ya polisi, wanaenda na muda.
Na kweli shemeji yangu, acha nijiandae.
Nini rafiki yangu, ni muda mrefu sana hatujaonana, lakini tuachane na hayo. Kilichonifanya nikuitie hapa, nilikutana na Kapongo akaniambia nimlete kwako, lakini nilimzungusha ili nikutane na wewe, lakini baada ya hapo nikakutana naye tena. Tuliongea mengi sana, lakini alichoniambia kikubwa zaidi, mtoto wenu yuko kwenye matatizo. Na cha ajabu akaniambia nitembee na rafiki yake ili mtoto wenu atoke kwenye hayo matatizo. Nini rafiki yangu, ni matatizo gani hayo makubwa?
Rita rafiki yangu, ni kweli kabisa hajakosea. Tuko kwenye matatizo makubwa mno. Lakini bado najipa imani. Kweli Jackson ninayemjua ndio Jackson huyu huyu. Hajawahi kukosea, hajawahi kubadilika. Kama yupo radhi wewe ufanye jambo ili mtoto wake awe salama, basi nina imani naye kabisa.
Nili, kwani ana matatizo gani? Maana yeye hakuniambia kabisa. Kwa nini usiniambie rafiki yangu?
Anyway, kwa kuwa Jackson mna ukaribu sana na mengi amekwambia, basi na imani hata ili ukimuuliza atakwambia ni matatizo gani. Ila unatakiwa tu kujua Rita, rafiki yako nina matatizo makubwa mno, na wewe ni msaada wangu. Na kama Jackson kaamua kukushirikisha, basi na imani wewe ni mtu sahihi kwangu na kwake. Tafadhali rafiki yangu, kwa hili naomba unisaidie. Sijawahi kukuomba jambo kubwa kama hili. Naomba unisaidie kipenzi.
Usijali Nili, na leo naenda kuonana naye. Kila kitu kitakachoendelea na atakachoniambia nitakuja kukuambia.
Nashukuru rafiki yangu.
Na pia kingine, naomba usinitupe kama ulivyonitupa. Kwa sababu najua hizi nyakati nilizokuwa napitia Rita, tungekuwa pamoja, I hope ningekuwa na furaha sana.
Usijali Nili, mimi nipo na nimerudi, tutakuwa pamoja. Sawa.
Kwa hiyo Yunga, siku hizi tunazoeana, si ndivyo? Yaani umetoka hapa nyumbani, hujafagia kibandani, wala uangalii mifugo yangu. Ikiliwa na mbwa una hela ya kunilipa mimi?
Samahani, nilienda kumwona mdogo wangu mara moja.
Yaani kumbe mdogo wako ana thamani kuliko mifugo yangu, si ndivyo? Sasa mimi nakulipa hela ya nini sasa?
Bosi, nakuomba nisamee, haitajirudia tena.
Aha. Kumbe unataka kijirudie ili mimi nipate hasara, si ndivyo? Sasa nakuomba, chukua kila kilicho chako uondoke, sihitaji kukuona.
Lakini bosi.
Lakini nini? Sasa nisikilize. Nikija tena na nikikukosa tutagombana. Shenzi wewe.
Sasa mzee Sha, mimi nadhani sasa hapa jambo letu linaenda vizuri. Pesa yako ushapewa, cha msingi ni wewe kufuta hii kesi, huyu kijana atoke, tuendelee na plani yetu. Sio, umeelewa? Aidha tumfungulie mkeo kesi, kwa sababu kwenye hili mkeo atakuwa mtuhumiwa namba 1, mtuhumiwa namba 2 ambaye unamuhisi wewe ni huyu hapa tuko naye. Sio, umeelewa mzee Sha?
Afande, uko sahihi na unachokiongea, ila ninachotaka kukuambia mimi ni kwamba tangu nilipopata ajali imekuwa ndio mwanzo wa mke wangu kuondoka. Sasa ndio hapo najiuliza kwamba haya mambo yanakuwaje, kwa nini yanaenda pamoja? Pesa yangu inaibiwa, napata ajali na mwanamke anaondoka. Hapo kuna hila ya wawili ambao wanalijua, ila sasa huyo mmoja hatumuoni. Nilitaka tudili na huyu kijana ambaye ndiye anayeonekana.
Sikilize mzee Sha, serikali ina mkono mrefu sana. Mkeo kokote pale alipo, tukiamua kumnasa, tunamnasa kiurahisi sana. Sio, umeelewa? Chambo ni huyu mtuhumiwa namba 2 tuliokuwa naye. Yaani tukisema tumkamate, tunamkamata mchana kweupe, kwa sababu jeshi la polisi halilali, linafanya kazi masaa 24.
Afande, ni sawa kama nilivyosema kwamba iko kwenye mikono ya sheria na sheria na mkono mrefu, sijapinga. Lakini je, huko ni kwao na kwetu sisi, mimi na wewe, hakuna namna fulani ambayo unaweza ukaifanya. Wananchi ndio watengeneza sheria na ndio hao hao wavunja sheria. Mjenga nchi ndiye mvunja nchi. Hakuna namna yoyote ya kupitia wewe kama wewe kwa uwezo wako tukajaribu kuivunja yule kijana. Lengo langu ni kwamba nataka aendelee kubaki kule ndani, hilo nishakwambia.
Mzee Sha, kesi pekee ambayo kunaweza kumng'ang'ania kijana endelee kubaki mahabusu ni ile kesi ya ujauzito. Sio, umeelewa? Na mbaya zaidi, baba mtu amekuja amekanusha na muhusika mwenyewe amekanusha kwamba huyu kijana sio mwenye ule ujauzito. Unadhani kuna namna tunaweza tukafanya tofauti na hapo? Mzee Sha, hebu kubali hili, tufute hii kesi. Sio, umeelewa? Tuendelee na plani yetu mzee Sha.
Kuna namna inashindikana kulifuta kwa sababu ni mengi. Ukiachia hilo, mpaka sasa hivi hapa tulipo, hapa tunapoongea, Kapongo amemchukua mke wangu, yuko naye ndani. Namaanisha kwamba anaishi naye ndani kwake.
Mzee Shah, ina maana kumbe wewe unajua mkeo alipo. Alafu umekuja hapa mimi unaambia hujui mkeo alipo toka ulipata ajali mkeo akakimbia. Nini maana yake Mzee Shah? Mbona tunafanya kama watoto sasa?
Labda hapo nisahau kukuambia. Nilikuwa na wake wawili. Huyo mmoja huyo ni mtalaka wangu ambaye ndiye Kapongo anaishi naye.
Nisikilize Mzee Shah. Haya mambo ya mtalaka wako kwenye hili faili nilokuwa nalo mimi hayana nguvu na hayana nafasi. Sio, umenielewa? Kesi kama hizo kwenye jeshi la polisi zinasikilizwa kwenye dawati la jinsia, wanawake, watoto na wanawake, sio mambo maalum, ndio na dini na mambo ya ndoa. Sio, umenielewa Mzee Shah? Na kama utahitaji hivyo, kuna mtu mimi nitakuunganisha naye. Yeye ndio anadili na dawati la jinsia. Mnaweza mkakaa mkaongea naye akakupa mwongozo sasa wa kesi za namna hiyo. Kwenye hili halina nguvu Mzee Shah.
Afande, nakuelewa maana hujawahi kuniharibia kazi. Sema tu nilikuwa na kaswali kidogo kwamba sasa hapo unaponielekeza kwenye askari mwingine, vipi tutaelewana kweli? Anaweza akafanya kazi yangu kama unavyoifanya?
Mzee Shah, mimi siwezi kutupa kwenye tanuru la moto. Nitakabidhi kwa mtu ambaye najua ni upande wangu wa pili. Namna ambavyo mimi nakusikiliza na kukufanyia kazi zako, na yeye atakuwa hivyo hivyo. Halafu Mzee Shah, hebu tulimalize hili kwa sababu hata OCS mimi ananisumbua sana. Kila akija, huyu mbona endi mahakamani? Huyu mbona endi mahakamani? Mimi nakaza kusema tu upelelezi na ushahidi haujakamilika. Sio, umenielewa? Mwisho wa siku atakuja kufia mradi, itakuwa shida. Hem, tufanye namna. Sio, umenielewa? Tufanye namna, ushachukua hela. Tufute hii kesi, tuendelee na plani yetu. Na kurudia tena zaidi ya mara moja na kuambia hili neno.
Afande, kwa kweli nasimamia na wewe. Hakuna kipingamizi chochote nitakacholeta, niko tayari kukusikiliza.
Sawa Mzee Shah.
Roku mwanangu, mbona mama yako ananiweka sana? Isitoshe mimi na kipengele kikubwa mno na tena ni cha muhimu kuliko vitu vingine vyote.
Itakuwa iko njiani ndo anakuja. Huyo hapo.
Ah!
Jamani, mbona mwagize hata juisi? Vipi?
Rita, kiukweli sina hamu ya juisi, sina hamu ya chakula. Yaani hamu niliyokuwa nayo ni moja tu. Yaani ni ya kuonana na mwanangu Kiumbani.
Mwanao tena? Wakati mimi nishaonana na Kapongo na nimekubali kufanya kazi yake. Wewe tena mwanao vipi?
Wewe swala la kazi ya Kapongo, wewe fanya. Tena fanya vizuri tu shoga yangu. Maana yule mzee kiukweli natamani umchune mpaka basi. Maki hivi vipo. Alafu ananikera yule mzee, unajua ananikera? Yaani sitokuja kusahau shoga yangu siku ambayo mimi kanipigisha magoti kuomba msamaha. Sina hamu shoga yangu.
Mama, mimi nilikuwa naomba niondoke tu. Maana mambo mnayozungumza itakiwa muongee peke yenu.
Na wewe.
Sasa mwanangu, wa kuondoka wewe au niondoke mimi hapa? Mimi ndo naondoka. Rita, acha niwahi mpenzi. Maana nimeshaongea na mpelelezi wa kesi. Na leo mwanangu anawezekana kabisa akatoka.
Haya sawa.
Tutaongea.
Sawa shoga yangu. Loku mwanangu, unaenda wapi sasa? Ni bora tu tuagize chakula tukifika nyumbani tusipike. Unataka tena mimi aanze kukuruka na mavyombo kule nyumbani?
Mama, unajua kuna muda unatakiwa uangalie mazingira. Pia unatakiwa ujue mimi ni nani kwako. Hivi vitu ambavyo mnaviongea hapa, mimi sikustahili kuwepo.
Loku mwanangu, ina maana hujui kinachoendelea duniani hapa. Mbona nilikuomba simu yako na ukanizimia kabisa ili mradi tu usifungue pateni zako.
Mimi nishakwambia mimi bado ni mtoto.
Achana na hizo mada. Je, tule hapa tuondoke. Auntie, njoo mara moja.
Afande, mimi kwanza nikushukuru sana. Maana mpaka dakika hii nishaanza kuona mwanga. Yaani nishaanza kuona mwanga wa pesa zangu kurudi. Nakushukuru sana afande. Yaani sijui hata nikushukuru kwa namna gani, lakini nakuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kazi uliyoifanya.
Usinishukuru sana kwa sababu jeshi la polisi ni wajibu wetu kulinda raia na mali zake.
Alafu kuna kitu mimi natamani kukijua hapa. Huyu Kapongo ni mumeo ama ni nani? Mbona ameishupalia sana hii kesi kuliko kesi ya mwanae kutoka huko ndani?
Mwanae kutoka ndani?
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Umekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.